Pacome Zouzoua leo amecheza vibaya, yaani pamoja na kwamba amecheza dakika 45 tu za kipindi cha pili, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza vibaya zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote wa Yanga kwenye kikosi cha leo. Amecheza dakika chache, lakini amepoteza mipira zaidi ya mara 10 kwenye kipindi cha pili ambacho amepata nafasi ya kucheza, kitu ambacho kimenishangaza kidogo. Na juzi niliwahi kuandika kitu kimoja kwenye peji yangu ya Instagram hapa kwamba Pacome Zouzoua kiwango chake kimeshuka, wengi hamkunielewa, lakini ukiangalia namna ambavyo anacheza hafurahishi, yani havutii tena kama ambavyo alianza msimu uliopita. Lakini pia hata ukiangalia mechi za kwanza kwanza za msimu huu alikuwa anacheza walau vizuri, lakini sasa hivi Pacome Zouzoua hachezi vizuri kabisa kabisa. Yani ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili pekee amepoteza mipira zaidi ya mara 10. Sasa ukiangalia mchezaji ambaye amecheza dakika chache na amepoteza mipira zaidi ya mara 10, maanake sio mchezaji ambaye kwenye kiwango bora. Nafikiri kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anapaswa kuvitazama kwa ukaribu ni namna gani ambavyo anaweza kuboresha kiwango chake na kurudi kwenye ule ubora ambao tuliwahi kumshuhudia akiwa nao msimu uliopita, lakini pia hata baadhi ya mechi za mwanzoni mwa msimu. Inawezekana kuzungumzwa sana kama miongoni mwa wachezaji bora au kufananishwa na wachezaji kama kina Zinedine Zidane kumemchanganya na kumemfanya ajione kama anajua sana mpira, na of course kweli anajua mpira, lakini sio kwa kiwango hicho. Kama angekuwa anajua mpira kwa kiwango kikubwa sana, tungemuona angeendelea kubaki Ulaya, lakini mwisho wa siku ameshindwa kule Ulaya akarudi Afrika kwa sababu ya kiwango chake kuwa kidogo, yani hajawa kwenye ile performance bora ambayo watu wengi wanaipenda, lakini kwa nafasi ambayo ipata ndani ya Young Africans msimu wake wa kwanza alifanya vizuri sana, lakini hata mechi za kwanza za msimu alifanya vizuri sana, lakini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars amecheza dakika chache, lakini amefanya makosa mengi kuliko hata wachezaji ambao wamecheza dakika 90. Ukiangalia idadi ya mashambulizi ambayo yamekufa kwenye miguu yake ni mashambulizi zaidi ya matatu, kwa maana amepokea mipira kwenye maeneo ya hatari na ameshindwa kuitendea haki hiyo mipira yenyewe. Lakini kwa ile mipira ambayo ameipoteza direct, yani mipira ilikuwa kwenye miguu yake na akanyang'anywa mpira ni zaidi ya mara 10. Na hapo unazungumza mchezaji ambaye amecheza dakika 40, dakika 45 pekee za kipindi cha pili. Sasa kama mchezaji ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili tu anapoteza mipira zaidi ya mara 10 na anapoteza zaidi ya nafasi tatu, mchezaji wa hivyo kucheza dakika 90 itakuwaje? Sio kwa ubaya na si, wala sina chuki na yeye, lakini moja ya vitu ambavyo anapaswa kuvifanya ni pamoja na kuboresha uwezo wake. Inawezekana yeye mwenyewe anajua wapi anafanya makosa au kocha wake anajua wapi anafanya makosa. So wao yeye na mwalimu wake wakae chini wasaidiane, wajue namna gani ambavyo wanaweza wakasaidiana na arudi kwenye ubora ambao walikuwa nao. Lakini kama hataweza kukaa pamoja na kuona namna gani ambavyo anaweza kufanya mazoezi ambayo anaweza kumrejesha kwenye ubora, tunaweza tukashuhudia Pacome Zouzoua akazidi kushuka kiwango mpaka mwishoni mwa msimu, kwa sababu kwa namna ambavyo anacheza, yani huoni kama kuna namna anaweza kurudi kwa kama ambavyo alikuwa mwanzoni mwa msimu au jinsi ambavyo alicheza msimu uliopita. Lakini yote kwa yote, pengine kuzungumzwa sana kama miongoni mwa wachezaji bora, pamoja na kwamba hatoi ubora ule, pengine kumemchanganya na ndio maana anacheza kwenye kiwango hiki ambacho tunamuona leo.